Kuna watu nahitaji kukutana nao Ijumaa pale Central kama kawaida yetu, kujiridhisha na kuona namna gani mambo yanakwenda. Lakini kuna wengine wako China, kuna wengine wako South Africa, kuna wengine wamejificha, lakini ni wakazi wa hapa Dar es Salaam na wenyewe wako kwenye orodha yangu, na nimeshaelekeza watu wa airport watakapotua kwenye viwanja vyetu vya ndege wawasogeze moja kwa moja hapa Central kwa ndugu yetu Kamishna Sirro, na mimi nitakuwepo hapo. Wakiona ni vyema kuwahi tutashukuru, lakini wakigomea huko pia tutafanya utaratibu. Naamini serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli imedhamiria kwa dhati kutokomeza madawa ya kulevya, tutawafuata. Ziko njia nyingi na yako mawasiliano mengi, na ndugu zangu walioko kwenye wizara za mambo ya nje wanapambana na hii swala la madawa ya kulevya, na ndugu zangu walioko, kaka yangu Mwigulu yuko wizara ya mambo ya ndani, wanapambana, vyombo vyote vinapambana, na imani kabisa wale wengine watakao kuwa wamejificha ficha pahala tutawatafuta na tutawapata. Sasa listi hapa iko kubwa kidogo, sio rahisi kusoma mmoja mmoja. Sasa karatasi mtaipata, nafikiri tutaipiga kopi. Nina majina leo 65. Juzi kwa majina kama 10 na ngapi sijui yale. Leo tuko na majina 67. 65. Niliwaambia utasikia mtikisiko kidogo, lakini wewe usidondoshe kamera yako. Lazima uwe sehemu ya mpambanaji ili tuhakikisha ya kwamba na hawa wako wanaotuhumiwa ya kwamba wanafanya biashara, wako wanaosemekana wanatumia, wako ambao wanasemekana wanazo taarifa za kusaidia kamati yangu ya ulinzi na usalama kufanikisha kupata mtandao mzima wa madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni namna moja au nyingine tumeona ni vyema tukakutana nao tukapata kuwasikiliza yale ambayo tunaambiwa, tutawauliza. Ndugu yangu mmiliki wa Slipway, nafikiri Slipway mnaifahamu. Wale wanaokaa Masaki kule, yuko mmiliki wa Slipway pale, namhitaji na yeye ana eneo lake la kupaki boti zake pale, wala hakuna mtu anayeweza kumbuguzi. Kwa tutajadiliana kuona hapa tunafanyaje, kama boti hizo ni sehemu au si sehemu, na kama si sehemu wanasaidiaje. Haya, kuna mmiliki au wale wanaofanya wenye club ile inaitwa Yacht Club, nafikiri mnaifahamu, na miboti pale ipo ya kutosha tu. Kuna ndugu yangu mwingine ni MMI Wine, anaitwa Saleh, iko pale kati ya, nafikiri uko karibu karibu na Element pale. Element unakuja kama kuja Jackies pale mkono wa kulia au wa kushoto, inategemea na upande gani unatokea. Lakini kuna ndugu yangu mwingine anaitwa Mwinyi Machapta. Mwinyi Machapta huyu ana duka lake moja hapa Kinondoni hapa la nguo nguo. Lakini kwa uchunguzi wangu ana saluni yake nyingine iko China pale, inajulikana kama Machapta. Lakini sasa hivi yuko nchi moja anapambana kurudi China. Lakini naye namhitaji. Ni miongoni mwa watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanaosadikika kuwa ni wafanyabiashara wakubwa wa madawa ya kulevya. Kuna dada yangu mmoja anaitwa Rozi. Rozi huyu yuko China, lakini makazi yake ameamua kuyafanyia Ghana. China anaenda tu kwa ajili ya hizi, na ana mtandao mpana sana hapa Dar es Salaam wa kusambaza huu mzigo wake. Mzee wangu mmoja anaitwa Kiboko, huyu anaishi Mbezi ya chini. Huyu naye ni miongoni mwa watu ambao inasadikika mtandao wake ni mkubwa. Nikisema inasadikika maana yake muamini, nazo taarifa zangu kupitia yeza wale tuliowakamata au wengine wanaweza kututaarifu kiufasaha. Na kila anayekuja naomba niwahakikishie tu, kila tunayemuita tunamfahamu kuliko anavyofikiri. Kazi yake kubwa ni kumsikiliza tu. Akitupa ushirikiano ili tuwapambane pamoja kukomesha huu mtandao wa madawa kulevya, sisi tutashukuru. Kama ambavyo wengine wametoa ushirikiano na leo hii wako nje, wataendelea kuripoti katika kituo cha polisi. Mmoja alikuwa anauliza sasa wameshtakiwa kwa kosa gani? Sasa wameshakiri na wanataka kuacha na wanaomba serikali wasaidie kuacha. Sasa kinachofuata tu sisi tuwaweke kwenye uangalizi, kwa sababu lengo letu wasiendelee kuwa watumiaji wa nini?
wa madawa ya kulevya. Kuna Mr. Alifidh, yeye anaishi Mbezi Mwisho, Mbezi ya chini ile, sio Mbezi Mwisho. Kuna ndugu yangu mwingine hapa anaitwa jamani, majina yako mengi lakini nitawapatia, mtayapitia. Na ningependa hasa nyinyi watu wenye magazeti myachape vizuri, na wengine hao hata adresi zao huwa kidogo zina, anaweza akajiandikisha leo yuko hapa, kesho. Kaka yangu mpendwa mbunge mstaafu Idd Azzan pia naye namhitaji. Mchungaji wangu na kaka yangu naye nahitaji kukutana naye. Nataka jina? Kwani mmemsahau? Haya, nawapatia. Mzee huyu bwana tunahitaji, nafikiri anaweza akatusaidia vitu vingi ili tukaweza kufanikiwa katika haya mapambano yetu ya madawa ya kulevya. Tafuta majina machache ili niwapatie kwa wale watu mnaowafahamu vizuri. Kakangu Mbowe. Mbowe nafikiri mnamfahamu. Alikaeli Mbowe, yeye anaishi hapa. Ni mbunge wa Hai, lakini bahati nzuri ni mkazi wa Dar es Salaam. Naye tunahitaji kukutana naye siku ya Ijumaa. Kuna bosi Chizenga yuko Mbezi Beach, kuna Masanga yuko Bunju, kuna Deo Mchanga yuko Kinondoni, kuna Maarifu yuko Tabata, kuna Abedi Mfundo yuko Kigogo, kuna Kiza yuko Mwananyamala, kuna Kitwana yuko Magomeni Kondoa, Hashiri Gongo la Mboto, Halili Mwalabu Kinondoni Studio, Nasoro Selem Mabibo, Huseni Mwalabu. Kuna ndugu yangu pia mzee wa Pambakali pale anaitwa mnawafahamu jamani, lakini Mchungaji Gwajima naye nitahitaji kukutana naye, na kaka yangu Yusuf Manji pia nitahitaji kukutana naye. Hussein Pambakali nimeshawaambia. Kuna hao wamiliki pia wa kasino. Hao wamiliki wa kasino nafikiri mnawafahamu wengi, lakini namhitaji mmiliki wa kasino wa Seacliff, anazo zile kasino zingine, kwa sababu huku kwingine sitataka kuingia ndani, kwa sababu ziko biashara zinafanyika huku kwenye maklabu, kwenye makasino, kwenye mabaa, na ndugu zangu mabouncer ambao majina yao yote ninayo, sababu nimefanya mwenyewe kazi. Majina ya mabouncer wote wanaoshughulika na biashara hii ninayo. Sasa siwezi kutaja majina, nitawachosheni tu, lakini wao pia nimeweka utaratibu wa kushughulika nao, sababu unapoingia pale unakutana na hiyo habari. Lakini pia kama nilivyosema kwenye upande wa, sababu nimeeleza maeneo matatu, kuna magari nimeeleza kwenye biashara zingine za kwenye mameli yale yanayokuja na mizigo, lakini kuna habari nyingine pia ya mameli ya mafuta. Sasa kuna makampuni matatu nahitaji kukutana na wahusika. Wapo wakina Ali, wakina nani, wakina Ahmed, wanafahamiana. Lakini makampuni haya ni Tanga Petroleum Limited, lakini pia kuna Nas Haulage Limited wanahusika na mafuta, lakini kuna GBP Tanzania Limited. Kwa hiyo kuna kakaangu mmoja anaitwa Sefu Saudi Bada ambaye ni sehemu ya kampuni hii ya GBP, nao pia siku ya Ijumaa saa 5 tukutane nao pale Central Kamishna Sirro, tuendelee kuchakata namna ya kujenga mkoa wetu usiokuwa na madawa ya kulevya.